Mimi sioni kama Yanga wanahitaji kusajili mchezaji wa eneo la kushambulia, kwa sababu kwenye madaraja ya washambuliaji kwenye timu wanaohitajika, Young Africans ana washambuliaji wote wa daraja lote ambao wanahitaji. Ana Clement Mzize bull striker, ana Dikembe Musonda ambaye anaweza kucheza force namba 8 akatokea pembeni, amecheza mpaka na Mamelodi Sundowns ameperform. Ana striker wakati mwenye uwezo wa kureceive pia kufanya kile kitu Prince Dube. Wana striker mviziaji Jean Baleke wanaye. So unaenda kutafuta striker wenye daraja lipi? Kwa sababu cha kwanza ni kuondoa tatizo la upatikanaji wa mabao. Mabao yaanze kupatikana. Kwa sababu ukituambia mimi unahitaji kupata striker, Yanga ametoka kuzungumza, ametoka kucheza bila striker na mabao kanapatikana.
Msimu mzima.
Lakini leo mabao hayapatikani sio kwa striker, hayapatikani kwa Aziz Ki, hayapatikani kwa Kennedy Musonda, hayapatikani kwa Pacome Zouzoua.
Sasa msingi wa kumleta striker si ndo hawa wakina Aziz Ki wawe kwenye role ya kutengeneza zaidi kuliko kufunga.
Ndio maana nazungumza kitu kimoja. Huyo Aziz Ki leo tunavyozungumzia Simba na imefunga mabao. Kwani mabao yote kafunga Mukwala na Ateba. Mabao mengine amefunga mengine kafunga Awesu, mengine kafunga Balua.
Asilimia nyingi wachazi. Shomari, Balua.
Issue ya Yanga sio striker afunge mabao. Yanga yenyewe tu haifungi mabao. Yaani wachezaji wote ambao wanacheza kwenye eneo la washambuliaji, mshambuliaji sio mshambuliaji wa kati tu. Winga kulia ni mshambuliaji, winga kushoto ni mshambuliaji, namba 10 pia ni mshambuliaji. Sometimes kuna timu nyingine namba 8 pia ni mshambuliaji. Tunamwona anavyocheza Mudathiri, anasogea kama mshambuliaji. Lakini mabao hao watu wote ambao wanafunga mabao msimu uliopita pia hawafungi. So hii sio tatizo la mshambuliaji, ni tatizo la eneo la ushambuliaji wa Young Africans, kwamba eneo la ushambuliaji la Young Africans alifungi, sio Dube afungi, sio Clement Mzize. So unaweza kwenda kumleta Romelu Lukaku leo na Yanga ikawa haifungi mabao pia. Kwa swala kwanza ni kufanya tafiti. Nini tatizo la Young Africans kutofunga mabao? Lakini ingekuwa Young Africans haina Dube, ingekuwa Young Africans haina Baleke, leo tungezungumza wachezaji kama Dube anaweza kafaa, mchezaji kama Baleke anaweza kafaa.
Bareke.
Lakini hao wachezaji wote ambao tunazungumza utofauti ni majina. Lakini profile Yanga ina profile ya washambuliaji wote wenye tabia ambazo zinazohitajika. Yaani tabia zote ambazo zinahitajika kwa mshambuliaji wanaye mtu wa kulazimisha, wanaye mtu wa kujitengenezea nafasi, wanaye mtu wa kuweza kumiliki mpira, wote wanao. Lakini mabao hapatikani. Hawa washambuliaji wa Young Africans ambao tunazungumza, kuna timu zipo pale zinaongoza ligi hawana washambuliaji wenye tabia hizo. Hapo tunazungumza, kuna timu inaongoza ligi hawana wachezaji wako pale. Ingewezekana ingekuwa nao ungekuwa na mabao mengi. Lakini leo kwa nini atuulize Pacome kwa nini ana mabao kwa anafunga afungi? Kwa nini Mudathiri ya mabao kwa anafunga afungi? Lakini sisi tunamtazama Dube, tunamtazama Aziz Ki. Lakini wapo wachezaji wengine ambao hawafungi mabao. Huyo Kennedy Musonda anafunga Zambia kwenye michezo migumu, lakini Yanga hafungi na anapata dakika za kutosha za kucheza. Hilo ndio swala la kwanza. Kwanza itambulike tatizo ni nini kwenye kufunga mabao ya Yanga. Hilo ndio likitambulika, hilo ndio itajulikana jawabu la kuifanya Young Africans isajili mchezaji ama ijitibie kwenye wale wachezaji ambao wako nao.
TV3. TV3. Game on.